Spotlight.
Moving kwa mgeni wetu wa leo, tuko naye Zuwena Platnumz ndani ya mjengo. Wengi wanamjua kama Zuwena wa Diamond. Huyu ni mrembo ambaye alitumika kwenye video ya Zuwena ya kwake Diamond Platnumz. So in case mmemsahau, naomba ndio ndiye Zuwena Platnumz in case umemsahau. So Zuwena bwana, umekuwa ukiendelea kutumia jina la Zuwena wa Diamond ama Zuwena Platnumz mpaka sasa hivi, tangu ile video imeshatoka, sasa hivi imeshaenda, na hujaibadilisha kabisa hili jina, bado unataka ujulikane kwa hilo jina. So vipi, hujafikiria kuiondoa hiyo Zuwena wa Diamond ibaki Zuwena kama Zuwena tu iwe identity yako mpya?
Kwa kweli hilo swala sifikirii, sijaifikiria kubadilisha lile jina eti Zuwena niweke Zuwena kama Zuwena au sijui nani. Sibadilishi. Yaani hata Diamond aje, lakini najua Diamond hawezi kwa kuwa ananipenda na ananikubali sana. Kwa hiyo siwezi kubadilisha hilo jina.
Zuwena tulikujua kama Video Vixen kwenye ngoma ya Diamond ya Zuwena, na sasa hivi umeshaachia ngoma tatu ama project kama tatu hivi za kwako mwenyewe za kwenye muziki, yani ukiimba. Sasa watu wanasema ya kwamba wewe kujiingiza kwenye muziki ni kama umejipoteza, yani muziki kama umeenda kukupoteza hivi. Hii imekaaje?
Kwa hata ningekuwa nikiwa vile nitapotea tu, ni rahisi kupotea. Lakini kwa kuwa mimi mwenyewe naweza nikafanya kitu changu mimi mwenyewe kingine, kwa hiyo usitegemee kila siku utakuwa video vixen, una mwisho wake kwanza. Ya, una mwisho wake. Kwa hiyo maana nikaona nijiongeze nifanye kitu ambacho nakiweza pia katika maisha yangu. Ya, nikaamua niimbe. Kwa kuwa chance nimepata chance hiyo hapo, afu unaiachia, unaiachaje kwa mfano unaachaje? Au ungekuwa ni wewe ungeacha hiyo chance. Kwa tunaona ni kitu simple tu, kuimba najua, kuimba najua, kuimba najua. Ama nani nifikie hapa Tanzania kuimba? Tuachane na Diamond, tuachane naye. Ila kuimba najua.
Wasanii wa kike wa kiume kote
Wewe hamna anayeniweza, hamna. Kote napita.
kina Nandy, Zuchu,
Achana nao sio na yeye hamna, mimi ninaweza.
unawakalisha wote wale.
Nawakalisha wote, hakuna anayeniweza. Kwenye mziki? Kwenye mziki? Baba sio poa. Mimi nimeweza kuimba toka niko mdogo, ila tunajua ile chance ya kupata labda utatokea vipi. So unaanza kuimba mziki unajitafuta sana, mara unapiga piga simu kwa watu, oh naomba support yako unisaidie. Ingawa hata hivi sasa hivi naomba support, lakini sio ile kama ningekuwa bado hata sijajulikana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu, nashukuru Mungu kwa ajili ya Diamond, kwa maana bila yeye hata nisingefika hapa, asingenijua watu wengi, ila kwa ajili yake yeye ndio maana kila siku nitazidi kumshukuru, nitampenda sana sana, nitampenda sana. Najua watu wengine wanakasirika, kwani unapenda Diamond? Sio nini nini, sio ni Mungu. Mungu atumia watu. Sasa wewe inakuuma nini mimi nikisema nampenda Diamond? Ni mtu namuuma nini eti kwa mfano? Anaumia wapi? Namuuma nini? Namkera nini? Mimi nampenda.
Sasa Zuu, sisi tunajua una mapenzi ya dhati kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye amekutambulisha kwa Watanzania. Ulikuwa unafanya hizo kazi, ulikuwa unafanya vixen, ulikuwa unaigiza, lakini yeye ndo alikuja kufanya watu wakakujua, ukapata umaarufu na jina ambalo upo nalo sasa hivi Zuu. So naomba uniambie, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo akizungumza, oh Diamond kashapotea, nakwambia hana jipya, sasa hivi sio anatembelea upepo wa Zuchu na nini. Yaani maneno haya yamekuwa ni mengi sana. Ikitokea ukambahatisha mtu anazungumza hivyo mtaani, utamfanya nini?
I say. Yaani kwa maana nikimkuta huyo mtu anamwongelea vibaya Diamond eti atembea pepo wa Zuchu. Kabla ya Zuchu atembea pepo wa nani? Unajua watu wa Tanzania wengine wanakosa ufahamu, yaani ufahamu wa kufikiri kwao ni mdogo sana. Yaani kwa nikikuta mtu wa design hiyo hapo, kama yani mkubwa kwangu sana au kanizidi nguvu, nitapiga hata mawe. Akimwongelea Diamond vibaya, amseme yani familia ya Wasafi akaiongelea vibaya, hususan Diamond. Aise tutapigana vibaya, tutapigana mpaka tutaumizana. Yaani nitampiga, serikali itakuja kwa serikali. Mwingine ataenda nani manani huku wapi anaita nani? Magerezani, mwingine ataenda kwenye manani malaloni huko. Tutagana majengo ya kiserikali. Kabisa kabisa sipendi mchezo na Diamond. Mtu atakaye mtukana Diamond jamani, atakaye mtukana Diamond tu anamtukana. Mimi nipo.
Alafu sana sana Mwijaku ndo anaongoza sana kwa kumtukana bosi wako Diamond Platnumz. Yaani anaongoza sana, anamuita Mwambino, anamkashfu na nini. Hili swala unalichukuliaje?
Ni mshamba tu sana, msije bosi wake. Yule anamlisha. Yaani unajua yule anaenda huko anaenda huko haeleweki. So kwa hiyo unamwangalia tu. Unajua yeye haeleweki, mara yuko kwa Diamond, mara yuko kwa nani, sana kwa haeleweki fulani hivi. Mwana simu mwanani mwambino si mwanini, lakini ni mtu ambaye anajua ni tajiri, anamjua yeye, hata kwa shida zake waga anaenda pale. Hata Baba Levo alisema, Baba Levo anaongea Baba Levo sana. Sometimes anakuwa anataka kitu, ataenda pale pale. Kwa vitu vingine hivyo watu wanamuiga Mwijaku. Kwa watu wa Tanzania wengi watoto anakaa Diamond si nani, si nini nini. Hawatafuti hela, ufahamu wa kufikiri kwao ni mdogo, tatizo. Tutafute hela tuamke, sio kusema sema watu mitandaoni unamtukana mtu hata umjui, hali kwako wala apiti mlangoni kwako. Watu wa kupigwa makofi unajua. Hii serikali kama ningekuwa mimi ni rais, basi ningewafunga.
Yaani ningewafunga wote wanatoka na Diamond.
Juzi kati wifi yetu kwa Rayvanny ama CEO wa Next Level Music, hapa namzungumzia Faima, alisema ya kwamba wanawake weupe ndo wanawake ambao wanapendwa na wanaongoza kwa kupendwa. Weusi wanaweza wakawa wanapendwa lakini hawawezi wakawa wanapendwa kama ambavyo wadada wenye rangi nyeupe wanapendwa. Wewe hili unalichukuliaje?
Kwanza niseme huyu aliongea akiwa ndotoni. Ufahamu wake ulikuwa kuzimu, ulikuwa duniani. Huo ni yaani ufikiri sio nini, yaani mawazo yake yaani asiwe anafikiri kivipi. Hiyo kitu sio kweli. Ni upuuzi wake tu wa kufikiria yeye kama yeye. Kwanza wanawake weusi ndio wanaopendwa sana. Sana. Ni hata mzungu akitoka huko kwa ametoka Marekani akaja huku, hataki yule mtu mweupe, hataki mtu mweusi. Ila sisi ambao ni Waswahili, hawa nataka niwe mweupe sio nini nini, ni Uswahili fulani tu hivi. Mimi sio Mswahili, sio Mswahili. Ila alipoongea huyo nani Faima sijui.
Faima mke wa Rayvanny.
Mke wapi bwana? Nani tu hiyo sio. Hiyo ni unafiki, ni uongo. Sio kwa ajili mweupe, kwa yeye ni mweupe.
Mweupe yule anasema.
Yeye ni mweupe pale. Atoke nje ya TV, hapa kaongea kwenye TV. Sio hamna weupe wote. Mweusi ndio anayependwa, hakuna cha mweupe. Weusi ndio mnaopendwa jamani, tunapendwa watu weusi. Mimi mwenyewe ni mweusi. Tunapenda watu weusi. Kwa hiyo si mweupe ni mwanaume anapenda mtu mweupe, mwanaume sio nini. Kikubwa ukiwa msafi, kuwa tu msafi, mwanamke atakiwa tuwe msafi. Hata kama huna nguo si nini, umefua nguo zako, umepiga pasi, umevaa nguo yako vizuri. Mwanaume anapenda mtu msafi, sio rangi. Na heshima tu, heshima yako, tabia zako, basi sio kwa ajili ya rangi. Hivyo ni vingine tu ambavyo tunajiongezea tu wenyewe, lakini mwanaume hapendi vitu kama hivyo.
Alafu Zuena, ujue watu wengi sana huko mtaani wanaamini ya kwamba wewe unajichubua kwa sababu ya ile video ya Zuena the way ulivyoonekana, zile subu na nini, alafu rangi yako ya mwili na nini. Sasa hebu tuchane, unatumia mkorogo wa aina gani Zu?
Mkorogo wangu baba sio hapa sasa, natengeneza toka nchi za nje. Yeah. Hata na mtu ananiletea. Sitaki kuongea sana, sio watu wakapata kitu hapa kwenda kwa wakakoroga wakatengeneza. Ila mimi yaani sio mikorogo ya kihivyo, yaani simple, fanya mafuta fani simple tu kungalisha ngozi tu basi.
Okay, basi sawa, nafikiri watu washapata jibu lao. Wale ambao mlikuwa mnauliza uliza, Zu anapaka mkorogo gani, sijui na nini anajichubua bla bla bla. Amewajibu vizuri, si ndio? Sasa Zuena, wewe ni brand sasa hivi, ni mtu ambaye una jina lako, una title yako na nini, so hata kwenye masuala mazima ya kudrip lazima unazingatia vitu fulani hivi. So naomba utupe cost ya nguo zako juu mpaka chini. Umevaa kama shilingi ngapi ndugu yetu? Okay, basi mimi si neno. Sisi naona mimi na ndugu zangu wana Spotlight hatuna neno kabisa katika hilo swala Zuena. Hatuna maneno, tumekubaliana na wewe kwa lolote utakalolisema sisi tunanyooka nalo. Anyways, Zu, sasa hivi umeingia rasmi kwenye muziki kama ulivyotuambia na ulituahidi kwamba utaingia kwenye muziki na kweli umeingia sasa hivi rasmi na umeshaanza kuachia project zako nini. So tuambie, ni msanii gani wa kike ambaye unamuona yuko kwenye industry na akizembea tu lazima uichukue nafasi yake?
Wa kike anayeregarega sana.
Yeah.
Wako wengi pale.
Wengi, hebu tuanze tutataja.
Wengi. Tanzania hii au nje za nje?
Hapa hapa Bongo.
Kwa hiyo nichindane na watu wa Bongo mimi? Kajua nasema baba sema watu wa nje.
Hapa hapa Bongo.
Kwa hapa Bongo hata mmoja sioni, yani wote bado. Wote bado. Ungeniambia nje kina Rihanna huko, kina Beyonce, hao wanaweza kashindana nao. Shindana na watu wa Bongo hapa, shindana nao vipi watu wa Bongo? Mimi angalia watu wa mbele kwa sio hapa. Mbele yani. Yeah, Beyonce huko, Rihanna, wewe unajua.
Na Beyonce na Kim Kardashian.
Alafu sasa shindana na watoto wadogo. Kim Kardashian hapo. Wao ndio kushindana nao, unaona wanafanya kitu gani, wanajifunza kupitia watu wa huko, wanajifunza sana vitu vingi. Ingawa Tanzania nao wajitahidi inshallah, wa kike inshallah wajitahidi, lakini mimi nafanya vitu vingi, sifanyi Bongo Flava peke yake. Bongo Flava naweza, Mapiano nafanya, naweza, singeli naweza, chochote kile mimi nikiweka popote nakaa popote nakaa.
Okay, najua haukujipanga kuwa star. Tuseme ulikuwa unapambania swala la kuwa star siku moja na nini, lakini haukutegemea kwamba ustar ndo ungekuja kwa namna hii ambayo imekuja ghafla tu baada ya kufanya project na Diamond Platnumz na nini, umekuwa star, yani imekuwa ni kitu fulani ambacho kimekuja kuwa kimerahisishwa zaidi wewe kupata ule ustar. So tuambie umejifunza nini ama ustar umekufunza nini?
Maisha ya ustaa yananifundisha vitu vingi sana. Kutafuta hela kwa kasi sana. Yaani kutafuta hela vizuri sana na kutunza hela kwanza. Yaani kuwa natunza, unajua nilikuwa natumia hela vibaya sana kabla sijaiva. Natumia hela vibaya. Lakini maisha haya yanakufundisha vitu jinsi ya kuhifadhi hela ili usije ukadhalilika. Kwanza bwana nitumie shilingi 10,000 na kushinda hata 10,000 mwisho wa siku. Lakini nimejifunza vitu vingi sana. So watu ukipanda hata kwanza kupanda daladala, utakuta mtu anakugeukia hivi. Yaani kama ulifanya ile kazi basi ilikuwaje? Yaani hutakiwi kupanda daladala, hutakiwi. Inakuwa kwanza sometimes ni changamoto. Unajua vitu vingine hata kama ulikuwa na mimi sana nifanya sanaa kitambo, lakini vitu vingine vinakuja tu kama yani kama ndotoni, bupa umekuwa mtu fulani. Mimi nimetoka kushuti siku nimeenda Kariakoo, nimerudi kushuti ile nyimbo ya Zuena. Washa post mapicha huko sio nini imetoka. Mimi nikachukua kawaida tu, si kama vingine na shuti zingine. Nikaenda Kariakoo. Kumbe mimi sasa sio yule wa zamani. Sitaki kwenda kutembea ovyo ovyo. Ilikuwa ni kero nyingi, ndio nikaona sasa maisha yangu sasa hapa. Sitaki, yamebadilika. Kwa hata kutoka toka ile ovyo, sio kununua si nini nje viwili viwili, kwa sometimes unajionea tu wenyewe, unajionea tu jau, lakini kikubwa cha nifunza kutafuta hela kwa bidii ya na kuwa na mpango. Unajua ukiwa na hela utathaminika, utaheshimika, lakini bila kuwa na hela mambo ya kuombaomba sijazoea. Kwa hiyo nimejifunza kutafuta hela zaidi.
Lakini pia watu wanatamani kujua mahusiano yako yapoje sasa hivi. Ni nani huyo kijana ambaye ameutuliza moyo wako kwa sasa hivi Zuena?
Sema mapenzi, mapenzi, sema mapenzi kwanza yani. Na yasubiri kidogo sasa. Mapenzi? Mimi natafuta hela sana kuliko mapenzi. Ya, mapenzi najua yapo, watu wengi wanataka huko sio Yesu nini nini. Lakini wapenzi wenyewe ni maskini, hawana hela. Kwa hiyo unaweza kuleta vijitu maskini havina kitu, vinategemea. Kuna vibenteni visenge, vibenteni. Baba sio poa. Vina sasa saba jua kai wenyewe vimelala ndani, vimelala yani vinapunga hewa, vinakula upepo. Jioni jioni vinaenda kutembea. Yaani wanaume siku wanajiuza wanaume. Wanaume siku wanajiuza.
Sasa Zuena, umesema kwamba kwa sasa hivi mapenzi yasubiri kwanza, hutaki kuyasikia, lakini kuna kipindi ulituambia una bebe, tena ulituambia kabisa sasa hivi unafanya kazi ya kulelea vijana na ukawa unatuonesha kabisa. So ni nini kilitokea kikakufanya ukaacha hili swala la kulelea vijana?
Kuwa na watu wa hivyo design ya hivyo utafilisika, utakaa uendelee. Maana kila siku, oh baby, yes, unajua baby mimi nataka shilingi 10,000 baby. Yo baby una 50,000 hapa chap baby. Ah, unajua maza naumwa baby, unajua mamako. Sasa hii wiki. Yaani hata mmekutana tu sasa hivi tu kidogo, unajua maza nini? Yeah. Baby, wewe mimi nakupenda sana. Unajua mimi hizi mimi msanii, unaniletea sanaa mimi. Na kuvumilia wiki naona huyu anijui mimi nishamjua. Yaani nishakusoma akili yako kitambo afu unafanya tu nenda hivi. Kwa maisha watafute hela, mimi sitaki mambo ya mapenzi ambao mpenzi ana hela. Sio kama sitaki mpenzi, lakini mpenzi anajielewa ana hela. Alafu nataka mpenzi star man.
Umetueleza kwamba unatamani kudate, lakini mwanaume ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano sharti awe na yeye ni star kama ulivyo. So tuambie, ni msanii gani au ni mtu gani maarufu ambaye unatamani sana kwamba huyu ndo aje kuwa bebe wangu?
Sitaki kusema hapa, ila ipo siku tu itakuwa hivyo utamuona. Ila sasa kusema tu ni nani nani no. Sema wewe nimemshobokea hamna. Utashobokea wenyewe.
Ila wapo ambao unawatamani.
Yeah, na wakubwa sana.
Ujue katika vitu ambavyo vipo sana kwenye jamii ya kwetu, especially ukisha kuwa star, mfano ukitoka kwenda mtaani na nini, utakutana na wale mashabiki ambao wanakupenda, wengine hawakupendi, wengine wanakupenda lakini wanaamua kufanya kitu kwa ajili ya kukuprovoke kwa lengo la kutaka kupata attention ya kwako. So hebu tuambie, ikitokea mtu amekudharau pengine kwa ulivyo au kwa the way ulivyovaa, ni mavazi yako ya hiyo siku, wewe una react vipi?
Ni kenge kama kenge wengine, kenge wenzake walikuwa banani polini. Alafu mimi sijali mbwa yoyote katika hii Tanzania, naogopa ni Mungu tu, ama siogopi kitu. Namuogopa Mungu tu. Sijali lolote. Kwa hiyo sijali chochote kwa kuwa nilishi, sio daraja kama nitamvuka au tu ni mbwa kama mbwa wengine. Kwa hiyo hata siwezi nikamjali mtu kwa kweli, kwa kuwa nisaidie chochote katika maisha yangu. Ananidharau ni nani? Unakuta watu wengine utakuta hapa kwenye mitandao wanakukanyagia, utaona hapa mtaani anakukendelea mimeno. Anakuchekea chekea, lakini watu wengi ni wanafiki.
Lastly, Zuu, tumekutana ulikuwa unaendesha BM fulani hivi moja imenyooka vibaya sana. Sasa hivi hebu tuambie Zuena, uko na ndinga gani sasa hivi?
Aria.
Haya.
Lakini nimemwachia tu dereva wangu watu wacheze chezee huko nyumbani kwa kuwa nataka ninunue gari nyingine.
Gari gani?
Kuna gari naagiza toka nani Japan. Niko nafikiria hapa nataka nichukue sema BM. Napenda gari ile pale naipendaga sana. Sijaiendesha. Sasa nataka unicheke.
Okay, Zuena, basi mimi nikushukuru sana sana for your time na nikukaribisha tena sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.